Ni mkuu wa shule ya sekondari Lugoba. Leo tulipata fursa ya kukutana na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Zainabu Kawawa. Kikubwa alichokuwa anafanya ni kuhamasisha na kuhakikisha kwamba watoto wote waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza wanakuja shule. Lakini la pili, kutaka kujua kwa nini labda matokeo yamekuwa duni. Sasa pale wakuu wa shule tulikuwa tunapata nafasi ya kuelezea changamoto mbalimbali za shule zetu. Sasa kwa shule sekondari Lugoba sisi tuna changamoto tofauti na wenzetu. Wenzetu wengi walizungumzia uhaba wa viti, meza. Sisi hilo kwetu sio tatizo. Uhaba wa vyumba vya madarasa kwangu mimi hilo sio tatizo. Japokuwa upo lakini sio mkubwa kiasi hicho. Walimu ninao walimu 59, wanawake 29, wanaume tuko 30. Nalo pia sio changamoto kubwa sana. Sasa changamoto tulionayo sisi ni ipi? Moja, kutokana na uzuri na mazingira mazuri ya shule. Matokeo yake wazazi wengi kutoka maeneo mengine pia wanahamishia watoto wao. Lakini sasa wahamishia watoto wazuri, wanahamishia watoto ambao wamewashindwa kukaa nao. Watoto wameshaanza kucheza PlayStation, wanashinda kucheza PlayStation, watoto wanavuta bangi, watoto wanakunywa pombe kule kwao. Kwa usumbufu ule wazazi wanaona afadhali tuwapeleke sehemu yenye hostel, wanawaleta huko. Na sisi wakati wetu tukawa tunadhani kwamba watoto hawa kwa kuwa tukiwachanganya basi watoto wetu pia wanaweza wakasoma vizuri. Kwa hiyo tukachukua ile kwamba mtoto wa mwewe ukimweka na watoto wako wa kuku, kwa kuwa wanachukua kula chakula cha kuku, basi wote baadaye watakuwa kuku. Tumegundua kwamba hawabadiliki wale watoto. Kwa hiyo wanapokuja wanawabadilisha hata hawa, na wenyewe wanakuwa wavuta bangi, wanakimbilia polini, hawasomi tena. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeamua sasa hatutaweza kupokea watoto wahamiaji. Lakini la pili, changamoto ya pili ni kwamba kipindi hiki form 1 wanasukumwa kwa jitihada kubwa. Mkuu wa wilaya anafanya jitihada, maafisa watendaji wa kata, maafisa watendaji wa vijiji wote wanafanya jitihada ya kuwaleta watoto hao. Nikazungumza pale, changamoto nyingine ni kwamba wale watoto waliosukumwa sasa hivi kuja form 1, ikifika Pasaka, wakienda Pasaka, hakuna kiongozi tena anayehakikisha kwamba wanarudi tena. Kwa hiyo watoto hawarudi shuleni. Kwa hiyo sasa hivi tunawakusanya wengi sana. Lakini ukija kuulizwa mwezi wa saba, mwandishi, utakuta watoto wamekuwa drop out ni kubwa mno. Kwa hiyo changamoto ya pili. Lakini changamoto ya tatu nilizungumza kwamba hawa watoto hawa unayoona wanafaulu kidogo kidogo, wanapata division 3, anakwenda baadaye anapata division 3 ya form 4, ya form 6, anafaulu kwa kiwango cha chini sana, anakwenda kusoma ualimu. Huyo anaporudi kuwa mwalimu, ufundishaji wake hautafanana na yule aliyefaulu vizuri. Na kizazi hiko tunao mashuleni humu. Unaona? Kwa hiyo tukazungumza kwamba changamoto pamoja kwamba ni wazazi hawaleti watoto shule, lakini hata watoto wanaokuja shuleni dozi inayopatikana ni tatizo, kwa sababu kuna baadhi ya walimu uwezo wao wa ufundishaji umekuwa ni mdogo kutokana na historia walikotokea, kwamba alikotoka O level amesoma kwa kubahatisha bahatisha kama wanavyobahatisha watoto wao sasa hivi. Huyu mtoto aliyebahatisha akapata 3 ya ajabu ajabu, atakwenda form 5 na form 6. Kule form 5 na form 6 atafundishwa kwa kubembelezwa, atajibiwa jibiwa maswali, atajitahidi kuelekezwa jinsi ya kujibu maswali, atapata D au atapata E ya form 6. Matokeo yake atakwenda chuo kikuu, anapata ualimu. Akirudi huyu ni mwalimu mwenye matatizo, kwa sababu naye uandaliwaji wake haukuwa mzuri. Hiyo ndio changamoto nilikuwa nizungumza. Kwa hiyo nizungumza changamoto ya uwezo wa walimu, nizungumza changamoto juu ya watoto wanayehamia kuwa wameshindikana hata kule makwao, lakini pia nizungumzia changamoto juu ya wazazi wanaozunguka shule kubweteka, kwa maana kwamba wanashindwa hata kununua vitu vidogo wakati ngoma wanawacheza. Sasa leo mkuu wa wilaya anasema tuwapokee watoto hata kama hawana daftari. Jamani, daftari ni shida. Mzazi anashindwa kununua daftari ya shilingi 2000, 3000. Unaona? Tayari serikali imepokea mzigo mkubwa, kwa maana kwamba elimu sasa ni bila malipo, hawalipi ada. Kwa hapa kwangu anatakiwa wachangie chakula, kwa sababu hata angekaa kwake alikuwa anakula. Unaona? Kwa hiyo sasa hii ni changamoto inatokea wapi? Watoto wazazi sasa wanashindwa kununua kalamu, wanashindwa kununua kasketi, wanashindwa kununua suruali ya mtoto wake ili aweze kusoma vizuri. Ni ngumu. Mtoto kama anakuja hana daftari, kwa vyovyote vile hatapenda shule, kwa sababu wenzake wana madaftari, yeye hana daftari, anakaa kufanya nini? Kwa hiyo haya ndio nilikuwa nimezungumza mimi kama Lugoba kwamba hii ni changamoto katika shule zetu hizi kuliko zile zingine zote zinazozungumzwa ambazo labda inahitaji utaalamu wa walimu, ufundishaji wao darasani, labda wafundishe watumie Kiingereza zaidi, labda masuala ya debate. Lakini debate kwa nani? Debate ni kwa mtoto aliyopo shuleni. Hata mtoto ambaye hana daftari anakaje shuleni? Mtoto ambaye hana sare atasomaje na wenzake? Atajisikiaje? Kwa sababu hata walioandaa uniform lengo ni kuwaondolea unyonge wale wasiokuwa na hela ya kununua nguo mbadala. Wote tuvae sare tufanane. Kwa hiyo kitakachotofautisha ni uwezo wetu darasani. Asante.